Katika kituo cha wanamaji cha Mtongwe, kaunti ya Mombasa, Rais Kenyatta akaendeleza zoezi la kuzindua kampuni ya Kenya Shipyards Limited itakayotumika kukarabati na kutengeza meli.
This completion heralds a new chapter in shipbuilding and repair in Kenya, and I do believe this will also form the bedrock for our sustainable transformation of our ocean and blue economy.
Kwa kile amekitaja kukuza uchumi samawati au blue economy, akasema Kenya itafaidi hela zitakazokusanywa kutoka kwa kampuni ile, kwani pia itajiondoa katika kwenda nchi za kigeni kwa ununuzi wa vyombo vya baharini na ukarabati.
Opportunities that are related to shipbuilding and therefore not only expand job opportunities but also raise revenue for our country.
Ni kampuni pia itakayofaidi walio na ustadi wa ufundi wa vyuma kujinyakulia ajira kabla na baada ya kukamilika.
The direct and induced impacts of the shipyard, I do believe, will create many good jobs for our young people, but also generate diverse investment opportunities that are related to shipbuilding.
Aidha, rais ameshikilia kuwa kampuni hiyo itatumikia sekta zote za umma na zile za kibinafsi Kenya na kwa mataifa mengine, ikiwa njia moja ya kupendekeza utumizi wa bidhaa za humu nchini.
Tuwezi kuendelea tukiwa sisi bado tutakuwa watu ambao wananunua vitu kutoka nchi za nje. Furaha yangu ni kuona vijana wale wote ambao wanafanya kazi hapa pamoja na wenzao wa Damen.
Quinton Musyoka, Undugu TV.